Majini yamejaa humu kwenye hichi kisima. Ngoja niyachomoe. Namuona jini humu.
Mganga, mbona mimi simuoni?
Huwezi kumuona jini kwa macho ya nyama. Inatakiwa uwe na jicho la tatu. Una jicho la tatu wewe?
Sina jicho la tatu.
Mimi mganga na jicho la tatu, ndiyo maana nayaona majini. Limekimbia, limechupa, limezama. Sio jini moja, jini nyingi.
Ni kweli, ni kweli mganga. Ni kweli mganga, wamo humo ndani.
Limekimbilia ndani, limekimbilia ndani. Twendeni ndani, twendeni.
Mume wa Amina amemleta mganga katika nyumba ile.
Unahisi ana nguvu kutushinda sisi?
Hapana, hakuna mwanadamu yeyote anaweza kutushinda sisi.
Sasa huyo mganga ama zake ama zetu, tutahakikisha anaondoka bila ya kitu.
Asichokijua sisi ni wakina nani. Ule ni uzao wetu, sio uzao wake.
Sasa tumfanyeje? Tumue au tumwache?
Sehemu yenye nuru haiwezi kutafuta kiza, na sehemu yenye kiza haiwezi kutafuta nuru.
Umesikika wito wa sauti ukiniita, mama mzazi wa kizazi chetu.
Kwa nini umeanza kuua wenzio? Ina maana wewe ni msaliti, sivyo?
Mimi si msaliti, ila yeye ndiye alitaka kuniua mimi. Mimi nikamwahi.
Ulipeleka kwa nani mashtaka baada ya kujua yeye ni msaliti?
Sikupata muda sahihi wa kuleta taarifa kwako kwa sababu ulikuwa makao makuu.
Lakini nilikataza kuchukua sheria mkononi. Tazama, umemwangamiza mwenzako.
Mama, naomba mama yangu nisamee kwa yote yaliyotokea. Yaani kipindi chote mama nilikuwa sikuamini. Nilikuwa siamini haya yanaendelea. Sasa hizi naamini mama. Naomba unisamee.
Umeona nini?
Leo wakati nachota maji pale kisimani, nachota maji, ghafla nikaanza kuona, kusikia kitu kama kinanichoma makalioni. Nikajiangalia. Na ni sindano ama ni nini ama siafu? Nikaa najiangalia, nikaangalia mpaka pale chini nilipokuwa nimesimama, nikaona hamna kitu. Nikaendelea kuchota maji. Baadaye mama nikasikia tena kitu kama sindano. Chui!
Mama, pale nilipochoma mara ya kwanza nikastuka. Ni kitu gani? Nikadharau. Maana hamna mdudu mama, nimeangalia pale kisimani hamna chochote. Nikadharau, nikasema ah, kuna mdudu alinitambaa, akaling'ata, akaondoka. Hiki kinini? Nikastuka. Nikawa sasa maji haraka haraka kulingana na mazingira humu ndani, maana yanatisha mama. Ukiona kitu cha ajabu sasa hivi mtu unaogopa. Unajua ndio wale yale. Sasa naendelea kuchota maji. Mama, nimechomwa ile safari hii ni kama mtu kachukua ule mbomba wa sindano sasa, kandidimiza nao kwenye makalio. Mama, nilipiga kelele nikaachia do pale pale mbio nikakimbia ndani. Sijui mama ni kitu gani. Mbona hali inazidi kuwa mbaya?
Nashukuru kama umeshajua hayo mwanangu. Mimi sina shida na wewe. Ila nilichokuwa najua kwamba yale niliyokuwa naongea ipo siku utakuja kuyajua. Sasa umeyajua. Ndio shida ambayo naipata humu ndani mama yako. Lakini naomba usije ukamwambia mtoto wa watu akaja akakwama humu ndani kama tulivyokwama sisi.
Mama.
Tafadhali naomba unionee huruma, nisamee makosa yangu. Mama kizazi chetu.
Nilikwisha sema mtu atakayemwangamiza mwenzie lazima akatupwe kwenye shimo la deewa.
Mama yetu, mtoka wetu, mtoto akinyoa mkono haukatwi.
Ondoka uende ukaombe msamaha kwenye kaburi lake, kisha uniletee ndimi tatu zake.
Asante kwa msamaha wako, nitaenda kufanya hivyo ulivyoniagiza.
Mama, nisije kumwambia jinsi sindano zilizonchoma leo. Mimi nimempigia simu na nimemwambia aje ili aweze kutuokoa humu ndani, maana mambo yashakuwa makubwa mama, peke yetu hatuwezi. Lazima tuombe msaada.
Kama umeyaona haya yote yanayotokea humu ndani na umeyasadiki, sasa tunafanyaje ili tuweze kutoka humu ndani?
Mimi nimefikiria kitu. Kwa sababu mimi nina uwezo wa kutoka pale getini. Si unaonaga mimi nikitoka natoka naingia narudi natoka hivyo. Safari hii nikitoka mama, nitoke mazima nisirudi. Ili niweze kujua namna gani ya kuweza kuwasaidia nyinyi mliokuwa humu ndani. Bila kufanya hivyo mama, humu ndani tutakufa humu, mauzauza yatatumaliza. Bora mimi nitumie hiyo njia niweze kuwakomboa nyinyi ambao hamna uwezo wa kutoka. Au unasemaje mamangu?
Kama umejua madhaifu ya humu ndani mwanangu, hauwezi kutoka tena. Hebu angalia juzi tulivyotoka. Tuliweza tena kutoka? Si tulirudi huku ndani? Sasa hauwezi kutoka tena.
Hamna bwana mama. Mimi juzi, unajua kwa sababu gani mimi nilishindwa kutoka? Kwa sababu yenu. Nyinyi si hamtokaji mama, mkitoka mnarudi. Sasa na mimi nimewachukua nyinyi nawapeleka. Kwa hiyo ilikuwa lazima wote tuzuiwe. Lakini nikitoka mimi kama mimi peke yangu, mama natoka. Mbona siku zote mama mimi natoka? Ina maana leo hii ndo nilikuwa mimi ndani kwa ajili yenu? Sio kweli mama. Ila mama nakuahidi, nitakapopata nafasi ya kuweza kutoka kwenye nyumba, nitahakikisha mama yangu napambana kadri ya uwezo wangu, nijue namna gani naweza kuwasaidia ndani ili muweze kutoka kwenye hili jumba.
Tusibishane mwanangu. Umeona ya Firauni, subiri kuona ya Musa.
Mwenyezi Mungu atusaidie.
Kipi kikusikitishacho?
Kiukweli najaribu kufikiria kitu kimoja. Toka nimeingia humu ndani ni wiki ya pili sasa. Na nilipokuona wewe nikategemea kabisa natoka siku hiyo hiyo. Lakini naona sasa ni siku ya pili, sina matumaini hata ya kutoka. Sasa mganga, unanihakikishia kweli tunaweza kutoka humu ndani?
Usijali, utatoka. Lakini umejipanga, una hela, una makuta, una madolari. Humu kuingia bure, kutoka na hela. Bila hela siwezi kukutoa.
Unatakiwa uelekee kusini, karibu na mto Tayuki. Hapo ndipo ilipo nyumba ya maagano.
Mbona kimvuli cha kambo kilisema ni mashariki karibu na mto Kiwira, na huko ndiko kiliniambia nyumba ipo.
Alikuwa sawa kwa wakati ule, kabla utabiri haujabadilika, lakini kwa sasa elekea mto Tayuki.
Sikiliza nikwambie, umesikia mganga? Mimi unaponiona Chaka, mimi ni kibaka, na maanisha mimi ni mkabaji. Chaka mimi ni namba, lakini humu nimekwama. Humu niliingieje? Unajua, nimemkwapua mtu tambo, nikasema nijifiche humu ndani. Aisee, najaribu kutoka nakuta nakwama. Umeona? Kwa hiyo hapo unaponiona sina fedha. Na labda nikuahidi kitu kimoja, kama utanitoa humu ndani nikatoka mimi pale kwenye lile geti nikaenda zangu mtaani, mimi nitakupa hizo pesa. Tule mkataba. Mimi ukinitoa humu fresh, nitakutia miela ya kutosha tu.
Ahadi ni deni.
Hamna shida, mimi nitakupa unachokitaka wewe, hiyo pesa kama pesa kiasi gani nitakupa, ila tu nitoe humu ndani.
Mganga atapeliwi.
Najua.
Ukinitapeli usiponipa hela yangu na kutoa kishipa cha jero, kitakukuta kitu na kutoa kishipa cha jero ukahangaike nacho.
Sasa masuala ya vishipa tena. Sawa. Lakini kama nitakwenda huko, nitatumia nguvu gani? Nitatumia nguvu ya giza au nitatumia nguvu ya nuru? Maana kuta zote za kusini na mashariki zilikwisha fungwa. Labda utabiri kama unavyoongea. Sijajua kwa upande wako unaongeaje utabiri wako, maana wewe ndio unayeniongoza.
Unatakiwa kwenda kwa miguu kama utabiri unavyosema, ili usiharibu masharti.
Lakini utabiri hausemi hivyo. Kwa nini nitumie miguu wakati unajua kabisa sitaki kuishi kwa kukanyaga ardhi ya wana wa Adamu? Na nikikanyaga hii ardhi napoteza nguvu nyingi zile ambazo nimetoka nazo kwa Kakula Nsenjele. Ningetamani nitumie giza au nuru ili kufika kwa haraka sana kwenye nyumba ya maagano.
Utabiri ulibadilika wakati wa Nsenjele. Unatakiwa ufate utabiri wa sasa, na mimi ndio naokuongoza.
Sawa mtabiri, nitafanya hivyo kwa sababu wewe ndio mwenyeji wangu. Nahitaji zaidi uzidi kunipa mwongozo. Naomba uniongoze.
Nenda salama, lakini usisahau kutumia miguu wakati wa kwenda, wakati wa nuru na wakati wa giza.
Hebu nisikilize nikuahidi. Kama utanitoa kwenye lile geti, mimi Chaka nikitoka nje pesa mwa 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 nyingi tu. Hakuna ambacho kinanisumbua. Hata ukataka milioni 10 naweza kuuza hata uwanja wangu nikakupa wewe pesa. Lakini ninachokiomba kitu kimoja tu. Unitoe humu ndani mimi Chaka, nikaione familia yangu. Bana, wiki mbili nahisi kama mwaka kwa sababu kila siku maruweruwe yani nakosa hata amani. Lakini nahitaji kujua kitu kimoja. Kati ya huyu mama na huyu mtoto wake, unahisi huu mchezo kuna mmoja hapo atakuwa anachezesha au tu makada?
Hawana lolote, warembo tu, wachumba tu. Wewe unaogopa visura vyao, vijuso vyeusi kama vikalio vya chungu. Usiogope, mimi nitapambana nao, wewe utatoka, ili mradi umeniahidi hela.
Imeisha.
Unatoka na wala usiwe na mashaka na yoyote.
Sawa, sawa, hamna shida.
Haya ninayoyaona kwenye macho yangu ni mageni kwenye maisha yangu. Laiti ningejua nisingeweza kuhamia nyumba hii. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pole sana mwanangu.
Asante mama, leo nimejionea na nimeamini.
Nilikwambia ukishajua siri ya humu ndani hauwezi kutoka. Leo umethibitisha. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Leo umevunjika mguu, umerudi mwenyewe, umetoka.